Na Paul, ukivuta hii bangi, umesema ulivuta mara ya kwanza ukiwa form 2.
Yeah.
Nataka uniambie experience yako ya kwanza ilikuwa aje? Ulivuta ukaogopa ama ulivuta ukapata a certain feeling yenye ulikuwa unataka uendelee tu kurudi kupata pata the same same feeling?
Yeah, sasa hiyo highness ndio ni hiyo ndio nilikuwa nataka na nikaipenda. Nilisikia niko high sana. Yeah, obviously juu ilienda kwa brain yangu na sikuwa nimeacha drug nyingine yoyote, na automatically puff yako ya kwanza ama utumizi wako lazima itakuwa ita affect juu itaenda directly to the mind na utafeel uko normal. So ilikuwa na nikapenda hiyo feeling. Grace ya God iko kwa kila mmoja wetu, ni wewe ujitume zaidi venye utajituma. So hiyo ndio kitu moja watu wengi wajuangi, hata ukiwa uko nje. Ati nani hafanya poa, eh? Ati usitamani, usijicompare na mtu. Wewe ni wewe na uko unique kivyako, na kenye wewe uko nao mwingine hana. God ametugive differently. So wewe venye utatumia gift yako kama nyinyi venye mnatumia gift yenyu na kujituma kwenyu, ndio God ana bless. Grace, hiyo grace ya God iko kila mmoja yetu. Ya hiyo ni kitu wengi, mimi nimekuja kujua life, yani ku make it ni kitu kidogo sana. Na once ukisha make it ndio utasema aya, kumbe ilikuwanga tu hivyo rahisi. So experience yangu imekuwa ni fiti na yani naona tu life ikiwa fiti. Life is good.
Yeah, it is.
Yeah, life is good.
Hello, good afternoon. Welcome to Kwanza Show with me, Akengo Omusale. Today, it is such a privilege and an honor to bring you an amazing story, an inspirational story. And I want to tell you, even for the fact that the person sharing his story has chosen to willingly share his experience with us, honestly, I am very, very grateful. And I hope that today's conversation is going to inspire you, because this is a person who has been through a journey of addiction, through a journey of forgiveness, and through a journey of just transformation. If he tells you how he was previously and the place where he is right now as a person, indeed you will understand that there is nothing that is impossible before our God. So without any further ado, I will allow our guest for today's conversation to introduce himself. Hi.
Hi.
Uko aje?
Niko fiti. Niko poa.
Asante sana kwa hiyo opportunity. Na kabla sijaingia maneno mingi juu mimi na wewe tunajuana, you can introduce yourself to the people who are watching you.
Yes. My name is Paul Muruga Mwangi. Yeah, I'm from Murang'a County, but born and raised in Nairobi. Also live and work in Nairobi. Yeah, but currently in Nakuru. Yes, and I'm 32 years old. Born in a family of 8. I'm the last born. Three boys, five girls. Yeah.
Paul, thank you for that introduction. Umetuambia a lot about yourself, about your family in that introduction. And here in your journey and even you sharing your story, I really applaud you for the boldness. Sasa umesema wewe ni mko, you are eight. You are born in a family of eight and you are a last born.
True.
You are a last born, sorry. So maybe you can share with us a little bit about your family and how it was for you growing up.
Yes. First of all, to start with, my parents are deceased. The first one. My mom was the first one to pass on when I was in class 4.
Sorry.
And then my dad later when I was in Form 3.
Sorry about that.
So yeah, okay. And I was born and raised in a Christian family. Yeah, grew up in church, went to Sunday school, teens class, and youth class. Yeah, so we are Christians, and all of us, thank God, in our family, we are all saved. Yes, I was the lost sheep, but now I came to know Christ. Yeah, and I thank God.
Sawa sawa, that is beautiful. So maybe primary school ulienda wapi? High school ilikuwaje? Na hii point yenye ulifika ukasema ulikuwa lost sheep ilianzia wapi? So maybe sisi tusikize hiyo journey venye imekuwa.
Okay, nilienda primary school huko, iko huko Nairobi, Mathare constituency, Huruma location. Shule yenyewe ilikuwa inaitwa Huruma Primary School. Nikasomea huko kuanzia class 1 hadi class 8. Then nikaenda Ngong High School, inaitwa Ravels, ilikuwa inaitwa Ravels, sasa ikarudi ikaitwa Memorial Joram Gitau. Iko mahali inaitwa Lower Matasia, Ngong. So nikasomea huko kuanzia form 1 hadi form 2, alafu sasa nikamalizia form 3 na form 4 day school because nilitoka, niliamua tu, so niliambia my siblings na my dad was still there, bado ako miaka. Nikamwambia nataka, nikampressure sana sana, nataka kusomea day. Ndio akanishughulikia, ilikuwa ni private. Ilikuwa inaitwa Mogra High School, ilikuwa mixed, iko Mathare North.
So ukakuwa introduced aje sasa into addiction? Taste yako ya kwanza ili happen aje?
My first taste of addiction na drug of choice ilikuwa ni marijuana, bhang, nikiwa form 2 huko boarding school. Yeah. Kulikuwa na watu naona, especially walikuwa kwanza form 3 na form 4. Kuna choo mahali walikuwa wanaenda, wanajificha, wanavuta bhang. Sasa mi ile tu curiosity tu ama naweza sema mimi mwenyewe hata ndio nilijipelekanga hapo tu kwanza ile time tu saa ile hizo masaa zao, especially kwa saa lunch ama majioni ma 5 hivi ama siku saa ingine usiku. No, hiyo siku nakumbuka mzuri sana, ilikuwa ni lunch time. Yeah, nikaona wameenda, nikajua juu nilikuwa nawajua wale wanavutanga bangi. Sasa mimi nikawapata tu hapo kwa choo, "Ni aje, poa." Kwanza nikawapata hata wakismoke. Si hata mimi mnipee, nataka si mnipee kichain. Na hawakukataa. Kwanza hata nadhani walifurahi sana, wakaona huyu ni mwingine ana join the club. Wakanipa na nika smoke my first puff of bhang. Yeah, when I was in form 2 first term. Yeah.
So ukaendelea na hiyo journey ya addiction?
Yeah, after hapo sasa nikaendelea hivyo, sikuacha. Sasa hiyo hata watu wetu wako wanajua juu, yeah, ikiendelea. Kwa hiyo hata nadhani juu nilikujanga nikiwa form 2 third term. Was it third term? No, no, form 3 first term. No, form 2 third term ndo nilianza kupressure wazazi wangu nataka day school. Hivyo tu nadhani umang'aa na hiyo kusmoke bangi ilianza kunifanya nikaanza kuwa rebellious sasa. Nianze kujiona mimi ni mtu mkubwa. Nikaanza hadi nataka day, wananiambia, "Unataka day ya nini?" Nawaambia tu, "Sipendi boarding." So ikaendelea, na kumbe sana sana nilikuwa nataka day juu nilikuwa naona day naweza kutumia, nda indulge zaidi freely kwa drugs, bhang zaidi yani kuliko boarding. Juu day unajua unatoka tu home utachange uende, unajua kwa pedi ni pale ununue. So nilikuwa naona nitatumia vizuri sana bangi nikiwa day. So nikaenda hivyo nikiwa form 3, nikajua pombe. Form 3, yeah, saa hiyo niko day school. Form 3, third term. Nikajua pombe. After pombe nikaingilia pombe, pombe, pombe.
Ukiwa tu bado form 3.
Yeah.
Na hapa
Lakini sasa bangi, nirudi nyuma kidogo, bangi walirudi wakajua. Walirudi wakajua juu sasa utumizi wa bangi, si unajua kwanza dadangu moja ndio third born, lakini alipass. Yeye ndio alijua. Juu nilikuwa kuja kwa nyumba, ilikuwa kwanza ni supper hiyo siku nakumbuka. Nimetoka kuvuta bangi, macho ni red. Alafu sasa chakula nimekula mingi sana. Dadangu tu akajua, na akaambia dadangu mwingine, "Huyu, hii ni bangi. Hiyo wenye huyo amekula, hiyo si ya kawaida. Hata huyu hebu mwangalia hadi macho." Na huyu sistangu mwingine naambiwa kushikanisha, akasema, "Ah, wacha na iko tu sawa. Wacha akule, kweli chakula sana," na akapuuzilia hiyo. Na huyo mmoja alijua, na ni kweli ilikuwa ni bangi, nilikuwa nimetoka kuvuta bangi. Juu yenyewe nilikula vingine, nilimaliza sahani yangu bado nikaenda kuongezea karibu plates mbili na bado zilikuwa full. So, yeah, huyu sistangu mmoja alijua, akaona huyu kijana. Nadhani hata ndio hiyo siku aseme alikuwa ananiona.
Anaona labda nikirudi kwa nyumba macho ni red. Unajua ameniona nikiwa mdogo. So anajua huyu kijana hizi macho
si sawa. Na Paul, ukivuta hii bangi, umesema ulivuta mara ya kwanza ukiwa form 2.
Yeah.
Nataka uniambie experience yako ya kwanza ilikuwa aje? Ulivuta ukaogopa, ama ulivuta ukapata a certain feeling yenye ulikuwa unataka uendelee tu kurudi kupata pata the same same feeling?
Sasa hiyo highness ndio hiyo ndio nilikuwa nataka na nikaipenda. Nilisikia niko high sana. Yeah, obviously juu ilienda kwa brain yangu na sikuwa nimeacha tumia drug nyingine yoyote, na automatically puff yako ya kwanza ama utumizi wako lazima itakuwa ita affect, juu itaenda directly to the mind na utafeel uko normal. So ilikuwa na nikapenda hiyo feeling na nikataka na nikataka zaidi.
Okay.
Kumbe sikujua hii kutaka zaidi siku moja itaniharibia maisha yangu. Juu nilikuja nikakuwa, hiyo ndo nilianza nayo, nikaingilia pombe, baada ya pombe nikaingilia miraa. Na nikakuwa kwa chains, kwa slavery wa drugs for the last, yani, 11 years.
Unatupeleka speed.
Oh, speed, okay, yeah,
unatupeleka mbio, na mimi ninataka nielewe, na pia viewers wangu waelewe hiyo process. So umesema form 2 umekuwa introduced into, ulikuwa mtoto wa aina gani kwanza? Ulikuwa mtu mpole ama ulikuwa...
Nilikuwa very outgoing, yani nilikuwa social sana, talkative. Yeah.
Okay.
Sikuwa mtulivu, yani nilikuwa tu, yani niko na energy ingine ya hyper sana.
Okay. So uko form 2, umejua hii ni bangi, unataka kufeel a certain kind of highness, umeingia sasa day school. So nataka uniambie hii journey yako ya day school na venye sasa nini exactly ikakuintroduce into now alcohol. Uniambie hiyo journey niione.
Inakuwaga hivi addiction. Ukishaingia kwa moja, unaendaga, unatakaga, unajua hiyo curiosity, na unataka kujua kuget high zaidi, ama kukua high na differently than the norm. So mimi obviously company, sasa tuseme ya pili, juu sasa si mimi mvutaji bangi, unakuta ule navuta naye bangi ananiambia, "Hai, uko na pesa ngapi?" Kwanza inaanzaga hivyo, ama labda yeye ananunua, akwambia, "Hebu leo tuende hivi kwa Baesa, nikushikie kanusu." Na automatic, na sasa umetoka kuvuta bangi. So umeshatoka kuvuta bangi, umeenda kwa bar, ama ameendea kwa wines, ama mahali amerudi base, sasa mko labda base ama kwa nyumba yake ama mahali, amekuja na hiyo pombe, umekunywa, sasa unakuwa more high. Unaona, aya, hata imepandisha steam sasa hata ya ndom. Sasa unaona, kwa hivyo ukichanganisha inakuwaga hivi. Yeah, so addiction inakuwaga once umeingilia moja, inakuwaga ni kujichimbia shimo. Unakuwaga kujichimbia shimo, na kujichimbia shimo gani hiyo? Kutaka more and more, yani huridhiki. Unataka more and more and more, kukua high, yani unajua, kulewa. So, yeah.
So nimekuelewa. So form 3 ukaanza na story ya pombe. Form 4 ikakuaje? Ukamaliza high school aje?
Yeah, form 4 mi nilikuwa bright student. Yeah, nilikuwa, sikuwa napita average. But sasa venye niliingia kwa madre sasa, especially kwanza na nikakuja day. Sasa unajua day hata heri nilikuwa nakuja kuregret baadaye, ningeka boarding, juu boarding kuna time za preps. Hapo kwa preps ndio utasoma. Mimi kwanza nilikuwa naamka na ma form fours saa 9 tunaenda tunasoma. Juu preps ikianza tuseme at 5 ama 6. Nyinyi mmeshasoma juu mliamka saa 9 na mataa, mkuhakikisha tunaenda kwa madaro na mataa na ma form four. Juu mimi nilikuwa close relationship, God alinipea favor hata nikiwa day, nilikuja, nilienda nikakuwa piri. Na kuingia form 2 nikakuwa bell ringer. So hata room nilikuwa na room yangu, na ile room tulikuwa tunalala wawili wawili. Huyo roommate wangu alikuwa ni form 4. So na huyo form 4 pia alikuwa mwerevu sana, alikuwa top 3. So akiamka tulikuwa tunaamka na yeye. Na mimi nilikuwaga nacheza tu top 3, number 1, number 1, number 2, hapo. But sasa venye nilikuja day, performance yangu automatically drop because of drugs, na siwezi kusoma sana. Yeah, so ili drop tu sana. Na I'm sorry, unaweza rudia question again?
Oh, swali yangu ilikuwa, So form 4 umeniambia ukaanza kukunywa pombe ukiwa form 3, si ndio? So nataka nione picture yako ya ukiwa form 4 na venye hizi drugs zinakuaffect, na umeanza kuniambia pia they are affecting your performance.
studies
Yeah, so nataka kusikia hiyo journey yako ya form 4 ikakuwaje.
Hii journey ya Form 4 sasa hapo nilikuwa nimeingia deep. Tuseme sasa hata addiction yangu iliingia hapo. Juu mi nakumbuka after hata kuregister exam first term, ya index, kufanya index, sikuendaga shule tena. Nilikuwa napewa fare ya shule. Sisi tulikuwa short shift kutoka Kiamaiko, tukaenda mtaa inaitwa Komarock. So nilikuwa nikiwa form 3, yeah. Form 3 tu hivyo, hata babangu alipass tukiwa Koma. Tulikuwa tushahama kutoka Kiamaiko hadi Komarock. So fare, nilikuwa napewa fare na lunch. Hizo pia pesa ya fare na lunch, hata siendi shule. Nitaenda mahali huko tu Koma, kuna kitu kingine kunaitwa Sekta. Juu nilikuwa nishajua mapeddlers hizo bangi, vitu hizi. Nilikuwa natoka kwa nyumba na jacket. Navaa tu tisho, shati na jacket ya juu ni jacket ya raia. So na kabag, hata vitabu sibebi. Kabag kalikuwa ka kubeba kuweka hiyo shati ndani. Vitabu tu natoka labda na moja. Ile tu, ile logbook moja, ile kubwa, hardbook. So nikitoka tu, nitatoa tu shati tena, nikiweka hiyo bag, alafu unajua, kwanza nilikuwa tunavaa trouser ya brown. Trouser ya brown, viatu ndio za black. Sasa mtu hata hawezi jua nini. So hapo nimepewa do, hiyo do ya fare ndio nitaenda nitabuy na ya lunch, ndio itakuwa nini? Ndio itakuwa nitanunua nao bangi. Yeah, nitanunua nao bangi na labda naweza kutana na beste tuchangiane, tununue kanusu, tukunywe. So nikifika home, rudi, jioni nimerudi, wanadhani nimekuwa chuo, na hata sijakuwa chuo. Hata sisomi, ni kuoga, kukula, kulala. Yaani, so performance yangu ilidrop tu sana sana. Hata ile grade nilipata form 4 wenyewe haingeweza kuniingiza kampo, na mimi nilikuwa ni mtu niende kampo nido ya career course, yaani kitu itanisaidia, but kulingana na ile habit ama mtindo ama tabia nilikuwa nimeingilia, singeweza kufaulu tena kwa kimasomo. Yeah, so iliniaffect sana drugs kwanza, ya juu nilikuja nikakuwa ignorant, sisomi. Yeah, najiona sasa, hiyo nilikuwa najiona mimi ni mtu mkubwa. Yeah, naweza fanya vile nataka. Hiyo kumbe sikujua hiyo freedom mingi na too much freedom si mzuri, inaweza kucost, na inakukostingi. Yeah, so form 4 ilikuwa hivyo. Mi nilifanyanga tu index first term. Si nilionekana third term kufanya tu exam KCSE. Sikuwa naenda chuo.
Time yote hukukuwa shule juu ya
Sikuwa, second term yote, third term yote. October hiyo 20th exam ikianza ndo nilienda kufanyaga. Tuliendaga hizo nini? Kufanya tu exam peke yake.
Na umesema dad alipass ukiwa form 3, right?
Yeah.
Dad kupass, kuna way ilikuaffect maybe uanze kutumia the drugs more, kunumb a certain kind of pain, ama how was it? How was that experience? Ama
Dad akiwa, dad pia, babangu alikuwa na, pia yeye alikuwa alcoholic na anasmoke cigarette. So hiyo ingeweza kuniaffect kwa sababu yeye akitumia hatukuwa na hiyo relationship poa na yeye, yaani ako ananipa ile time ama love ile ningehitaji, ama hakuwa anashughulika sana na mimi. Yeah, juu pia yeye alikuwa anatumia, na ndio apass, nikiwa form 3 alikuwa msick for 2 years. Yeah, alikuwa amepigwa na stroke, alikuwa na stroke. Yeah, because of, nadhani tu ni hizo tu, utumizi wa pombe na sigara.
Okay. Now I get.
Yeah, so yeah, relationship yangu na my dad naweza sema ilikuwa tu hivi. Hata pia hakuwa anashughulika na mimi sana.
Na lau nikuulize, saa hii ukiangalia back, maybe unadhania ulitaka kuanza kutumia bangi in the first place out of curiosity, ama kuna kitu, kuna hole ulikuwa unajaribu kufill?
Both of them. Ya kwanza nitasema ni hiyo kufill hole. Na hiyo kufill hole ndo ilifanya nitake kutumia hizo bangi juu unaona, mamangu alikuwa amepass. Na alipass nikiwa 10 years, nikiwa class 4. So akaniacha na my dad. My dad Saa hiyo bado hata tukiwa na my mom bado hakuwa anashughulika sana na sisi juu alikuwa pia yeye ni addict wa pombe na sigara. So mama hata kupass, nikiwa ameniacha nikiwa mchanga hivyo na miaka 10, aliniacha kwa hiyo care especially ya my elder sister na brother. So na hao pia wako na watoto zao already, wote walikuwa na, kama brother yangu alikuwa na mke na watoto, familia. My sister alikuwa na mtoto, single mother, kijana. So wao wangeweza, first born na second born nao, I mean, nasema sasa. Hao pia wangeweza kunipea hiyo love ama attention mama yangu angenipea. So yeah, naweza sema nilianza kuona hiyo freedom ama kutaka hiyo freedom na kufanya vitu zangu nikiwa tu mchanga sana, na hiyo ndio hiyo freedom mingi, hakuna mtu uko accountable for, ama unaogopa, ama anakwambia wacha, umekuaje, umeshindaje. Ndio ilifanya hadi nikiwa form 2 nikataka kuvuta bangi. Juu sikuwa naogopa mtu. Unaona, yani, siko accountable kwa mtu.
Na dad pia hajali kama unavuta ama maisha yako iko tu, mtu mwenye anakuguide akikwambia ni hivi na hivi.
huvuti, hauna
Ndio hiyo. Yeah, sawa sawa. So we get back to after form 4. Umemaliza, umepata grade yenye una feel ni kama, kwanza ulikuwa unataka kufanya nini ukienda campus, if you would have gone to campus?
Business na international relations.
Oh, international
relations. Ama management na international relations, yeah.
Yeah, so umefeel maybe disappointed your grade yenye umepata and everything. So what happens next after form 4?
Yeah, after form 4 sasa, si nikaenda hapo Zetech, nikafanya computer packages. Yeah, na driving siwezi sema sana juu driving ni miezi 3. Yeah, nikafanya computer packages for 9 months na programming certificate. So, na hapo ndo mwisho yangu ya masomo ilifikia, ya ukingo. Hapo sasa nikaingia kwa biashara. Nikaingia kwa biashara, kulikuwa na my uncle ako na hardware huko Ngara. Sasa kwanza nikaenda kumsaidia hapo. Hapo kwa hardware. Yeah, na mimi nilikuwa broker. Broker mwingine wa kila kitu. Sasa hiyo ndo nilikuwa nafanya sana na income, napata ya doo ya mfuko. Sasa nilianza tu kuhustle tu, kutafuta tu doo.
So ukihustle, una hustle na bado unakunywa.
Nakunywa sasa. By the way, sasa hata pesa yangu haikuwa inanisaidia. Juu sasa unaona, sina ati ni family ndaenda, bibi na mtoto ati ndaenda nipatie. Aya, hapo kwanza kabla nikomboe nyumba nilikuwa naishi kwetu Komarock, nikiwa hata, venye hata nimemaliza tu bado kole. Yeah, ndo nikatoka hapo nikaenda sasa nikajikalisha. So naona ni mimi peke yangu, mimi ni tumbo yangu tu kukula.
So
hizo hata nikishika tu doo mingi tuseme tu zilikuwa zinaishia tu kwa pombe, kwa uraibu. Yeah. Juu pombe nao ni kitu ingine mbaya sana. Ukiwa na doo na uionyeshe ni pombe, hizo doo hata hazikaangi. Unaweza kuwa na 10,000 saa hii, umeingia kwa bar, kesho asubuhi utaamka na 3,000 ama 2. Unaona wa, unastuka, unashindwa we, jana si kitu saa 6 nilikuwa na 10K. Nikaingia kwa bar hivi saa 10 ama saa 8 hivi. Leo asubuhi najipata na elfu, ai, nini, hakuna kitu ulinunua, ni pombe tu. Ulienda tu kwa choo ukakojoa hiyo pombe. So nilikuwa nafanya biashara hadi biashara, kazi. Juu pia mi ni mtu nilikuwa najituma sana na niko na mkono ya kushika doo sana. Unakuta hadi tuko watatu tumebroke, tumeuza kitu, kama ni mchanga, mawe, ama ya, kwa group yetu, kwanza kulikuwa na group yetu, mi ndio nilikuwa chairman. Ya, tumeuza mashamba huko, bado mimi ndio nawagawia pesa. Unakuta niko na pesa hapo hata kitu kama 60, 50K, 40, but hata mwezi haifiki kama hizo pesa hazijaisha. Ni raha tu, pesa imeisha. Na huwezi sema hii pesa nilikuwa nayo, hii 50K nilinunua hii. Unaweza fanya nini? Labda tu ka kitu kamoja ka nyumba, sana sana kama kwa nyumba unaona niko na TV, niko na nini.
Hizi pesa si ni kukunywa tu. Ndio unajaribu kuweka do kwa M-Pesa, kwa bank, lakini uko umeingia kwa bar na uko na kadi ATM, pesa iko kwa M-Pesa, utatumia tu, utalipa na M-Pesa. Kwa bank unateremka tu hapo chini, ile ATM ile karibu ni gani? Ndio ile withdraw. Hapo kwa bar kuna swipe siku hizi, hata kwa bar unaweza swipe tu. Sasa kesho yake unaona kama receipt, unashangaa, wa, unastuka. So addiction mimi imenicost sana kwa life yangu. Health wise bado afya yako inazoroteka juu pia inafikaga point hauna appetite hata ya kukula, ndio uko na do, lakini hata huwezi kula, utakula tu utaonja onja onja tu vitu. Wewe mwenyewe unabuyia watu nyama na hata hukuli, unaonja. Na unajua hii tumbo yako unaumiza, lakini pombe unakunywa na unanunulia watu pombe. So addiction, mimi hiyo whole addiction imenisumbua sana, na venye nimekuambia mbeleni, sikujua ile moshi yangu ya kwanza ya bangi ingeni cost ama ingenifanya slavery wa hiyo na nikiwa kwa machains wa hiyo addiction wa drug for that kind of time, hizo miaka zote nimekuwa close to 11 years. Yeah, so but nashukuru Mungu kwa sababu God ameweza kubreak hizo chains. Yeah.
That is nice. So umeniambia, Paul, ulikuwa into addiction for 11 good years. Hii journey yako ya addiction ukiwa hapo for 11 years ilikuwa inakaa aje? Ni unapata job unapoteza, ama unapata relationships zinapotea? Hebu niambie hiyo period yako ya 11 years exactly ilikuwa inakaa aje?
Yeah, opportunities zimekuwa na God amekuwa, yani love yake na mercy yake, God akawa tu mfiti sana kwetu. Juu job zimekuwa, nimekuwa nikapata job, natoka, napata job zingine ni mimi hata najivuta, hujavutwa, umepata job, mi sijaiandikwa, naweza sema. Mi ni mfanyibiashara na do nimekuwa nikipata venye nilikuwa nakwambia. But kitu mbaya na addiction ni ati huwezi sustain kitu na huwezi maintain kitu. Addiction ama pombe ama drugs ni kuvunja, huvunja, haijengangi na huwezi sustain ama maintain anything. Yeah, mi naweza sema yani imeniharibia tu life tu sana in terms of kuharibu tu do. Juu mi sijaichorwa yani ile ati informal ati kwa ofisi ama nini. Isipokuwa tu hiyo siku moja nikimaliza kole nimedo job kwa hardware ya my uncle. Hiyo tu. Hizi zingine nimekuwa ni mimi kujihustlia tu. Ya ujanja tu yangu kujituma. Hata tukiwa na hiyo group ya miradi zetu, tulikuwa tumeweka poultry, nini nini, manguruwe. Ya, tulikuwa tunachukua pia garbage. So, na nikiwa chairman wao, nilikuwa naweza hata kwenda kwa maofisi kuknock doors na nafunguliwa, whether ni za waheshimiwa ama za ma NGOs. Na tunafanya miradi, na ndio kwa kwamba tulikuwa tunapewa hata pesa. Na zingine tunagawana, zingine tunaweka kwa bank. But hizo za kugawana, hizo pesa, hata mi siwezi sema ni kitu nishajenga. Juu hizo pesa mi hupiga hesabu zile pesa nimeharibu, ningekuwa nimejenga ghorofa hata third floor, fourth floor hivi. Yeah, kwa hizo 11 years nimekuwa kwa addiction. Yeah, ningekuwa naona, nasema, hii ni pesa yangu. Kama singekuwa kwa ulevi, kwa addiction, ama na abuse drug, ningekuwa tu mtu sober, niko focused. Yeah, juu do nao nimeshika na najua ndazidi kushika juu najua kutafuta na hii mali juu natafutango. Yeah, ndazidi sasa na Mungu, sasa ndafanya makubwa juu sasa niko sober. But addiction haiwezi jenga kitu, whether ni relationship, marriage, ama business, ama job. As long as uko tu kwa addiction, inavunjanga, unarudigi tu chini, zero, tena unaanza tena. Yeah, huwezangi kumake progress. Unaweza make one step ahead, but unarudigi tena backwards, two steps backwards. Yeah.
Okay. Na at what point ndio uliona this is becoming too much? Ni mtu alikuambia ama what exactly happened ndio ukajua ninahitaji kujisaidia?
Yeah. Ukiwa kwa addiction tena mara mingi huwezangi kujiona.
Ni your loved ones. Na kitu mbaya na addiction ni ati ina break relationship hata zako na wapendwa wako. Whether your wife, whether brothers and sisters or parents, inavunjanga kabisa. Na ina affecting directly. Yeah. Especially sasa your family members, those loved ones, wale wanakupenda. Your siblings, your parents. Ama kama uko na wife, yeah, hao ndio ina affecting directly. Wadhani kitu ni wewe, tunajua tunakuwaga selfish sana tukiwa kwa addiction. Hata alafu tunakuwaga bado selfish na don't care. Hujalingi actions zako zenye una make. Ukikosa kujua kuna wale inawaumiza. Inawaumiza vibaya sana mentally especially. Jili wanakuwaga very worried about you. Hata wanaonanga peace. So addiction yani ni kitu ingine ni mbaya sana na ni shetani mbaya sana. Na juu unaumizanga watu wale wanakupenda. So mimi kwangu ni wale wananipenda walionanga. Juu mi sikuwa najiona, singeweza kujiona. Au unajua, hata hujionangi saa hiyo juu unakuwa uko blinded. Yeah, na hizo madre zimekufunga macho kabisa. So wale mimi ni siblings zangu, my sis na my bro. Kwanza my smaller, huyo mtoto aliachwa na my third born sister. Huyo ndio hasa manzee, siku fulani tu hata tumekaa na yeye akaniambia, anitangi uncle, anitanga big bro. "Hey, brother, hii maisha unaionaje? Unakaa vibaya, yani umejiachanisha, yani unakaa tu mtu akikuona tu sura yako inaonyesha tu ya mlevi. Huna hata kale ka glory ka God. Yani wewe ukikuona, hata ukiwa hata uoge na uvae nguo safi, mtu ataona tu wewe ni mlevi. Hatakosa kujua huyu ni mtumizi wa ulevi." Akaniambia, "Hii maisha unaionaje? Unataka kuzidi kukaa hii maisha ama kidogo?" Akaniambia mimi, mimi du kwa udu kwa baa unauza. Hakuna kitu unaweza kaa nayo mzuri. So nikampigia, nikamwambia, "Ni aje, hey." Kidogo kidogo nikamwambia, "Si unitumie." Venye tu kama kawaida venye mimi humtoanisha, "Nitumie tu 500," hata sikuwa namwitishaga pesa mingi. 500, "Nitumie tu 500 hapo." Nilikuwa nimemdanganyaga za kukula, lakini hadi sasa yeye akaniambia si za kukula pa, unajua tu ni za kutoa lock. Lakini nitakutumia. Akaniambia, "Lakini kabla nikutumie, inafaa tukutane. Siku mingi bana hatujaonana. Wewe unanipigaga tu kunitoanisha." Nikamwambia, "Haina shida, tunaweza kutana." Akaniambia, "So uko siku gani free?" Nikamwambia, "Any time pia yenye uko free, ukisema tunaweza kuta." Sasa akaniambia, "Hata kesho." Ai, sawa sawa. Tukutane mahali kwa hoteli, tukakutanaga na kwa hiyo hoteli. Sasa tukiongeaga hapo tumekula. After tulikula, tulikutana tu na tukakula mzuri. Sasa baada ya kukula ndo aliniongelesha. Hadi akalia. Hadi hiyo kitu iliniguza. Akaongea, akaongea, akaniambia, "Pau, hii maisha, yaani unataka aje? Wewe ni brother yangu mkubwa. Mi sinanga brother ama sister, mamangu aliniacha peke yangu. Sasa wewe ndio, so, na siwezi taka ukufe, yani itaniumiza sana." Hadi aliliaga machozi, hiyo machozi iliniguza sana. Nikamwambia, "Nitabadilika nyewe. Wewe pia ni kama Mungu amekutumia juu pia mimi nashindaga ni aje, but we, Mungu tu ndo amekutumia. So na mimi niko ready. Yeah, na nataka hiyo change sana. Na hii life niko sipendi. Mimi nilikubali. Yeah, so yeye ndo huyo msee wangu, yeye ndo aliniongelesha na nikakubali na nikakuja mahali inaitwa Teens Challenge, mahali sasa tuko. Yeah, ni program ina run 1 year, 12 months, na now today tunaongea na wewe leo, nimeingia on my 12 month.
Na tukiongea, Paul, ulikuwa umeniambia ulikuwa na, like, uliingia Teens Challenge mara ya kwanza, maybe ukatoka, ukarudi tena mara ya pili, maybe ukatoka. Nataka uniambie hiyo journey vizuri before sasa umake up mind yako kabisa kukuja kumalizia program venye iko.
Yeah, tulikuwa tumeongea earlier, nilikuwa nimekuchapia. This is my third time in Teen Challenge. Na nashukuru God kwamba sijaifika hii far. Kwa hizo mara mbili nimekuwa hapa mbeleni, sijaifika mwezi wa 12. First ilikuwa 2019, nilichapa 6 months. 2019 nilikaa 6 months. Opportunity ikatokea.
Ya job.
Job Qatar. Safety manager. Kwa deal na hizi mambo za civil, kuangalia hazard kwa barabara, construction hivi. Ikatokea na nikatoka TC. Nikasema,
Ulikuwa sasa TC ya wapi by then?
Ya Kiambu. Yeah. TC iko na nini tatu, kuna men and ladies huko Kiambu, na sasa hii tuko hapa Nakuru. So ikatokea hiyo opportunity na nikaenda, nikaamua kuacha. Na nikitoka, huyo program director huko alikuwa anaitwa Ndirangu, akaniongelesha sana, akaniambia, "Opportunities zinakuanga pau. Mbona unaacha progi? Ushafika katikati miezi 6. Nini inakufanya uende? Iko opportunities zipo, ni wewe ujijenge na usimame. Hiyo ndio umuhimu. Ziko, hazitatoka. Na kama ni yako, ni yako, Mungu yenye amekuandikia. Wachana na kukimbizana na hiyo." Mimi nikamwambia, si lazima mtu ukae mwaka moja ndio uchange, ama ndio uache steam. Mi niko sawa, hata hizo miezi 6 nimepiga niko sawa. Sasa hiyo ni kujiambia na kumbe ilikuwa ni kujidanganya. Yeah, because kuna issues bado vitu sikuwa nimedeal nazo, nilikuja kujua saa hii venye niko hapa Nakuru, sikuwa nimedeal nazo, na hao watu walitengeneza hii program ikiwa 12 months walijua hiyo period, hiyo time frame wakiweka walijua. So, but sisi wewe ukiwa client ama student, unaonaga hai, hizi secular rehabs ni 3 months. Na mtu anatoka anasema, hata kuna wengine waendagi, na wanasimama, mtu ameamua. Mtu ameamua. Unaamua tu na hata uendi kitu kama kule, lakini unaona chapo. Unasahau kwamba watu ni tofauti na kila mtu nini yake iko tofauti. Kuna mtu ni kweli juu kama mimi brother yangu hakuja place kama hiyo, firstborn wetu. Yeye aliamuanga tu, alikuwa hata na bar. Akaamua tu kufanya nini? Kuacha pombe hivyo. Na lakini aliokoka. Akuokoka ndio aliokoka na ikamfanya aache steam. So unaona, firstborn, yeah.
pia brother yako mkubwa alikuwa Anatumia pombe.
Yeah, firstborn wetu. Na yeye hakuenda place kama hii. So unaona ikatokea na nikaenda hivyo Qatar Gulf. Nikakaa huko 2 years. Nikakaa huko 2 years. Nika resign job. Ku resign job ni kwa sababu kuna dem tulikuwa tunaongea na yeye. Na tulikuwa tumeongea ati nikirudi hivi, tutaoana, tuta do wedo. Juu alikuwa anasema anataka wedding, nikamwambia come and stay, come tu, bora tu niende kwenyu kwa wazazi kujijulisha. Na tumeamua, si ni watu wazima na tunapendana. Tuanze life, but yeye alikuwa ana insist sana na wedding. Nikamwambia haina shida, mimi hata nika resign job huko. Na nikiresign, huyo manager alinibembeleza sana sana.
Ukiwa Qatar pia ulikuwa unakunywa hii pombe vibaya sana?
By the hiyo time ndafika hapo. Nilijaribu hiyo after kukaa 6 months. Nilikaa sober 3 years, 8 months.
Wow.
Yeah, I tried huko nilikaa 2 years na sikuwa nakunywa na pombe ilikuwa huko. Kwanza tulikuwa tunakaa watatu kwa room. Na nakumbuka hao wawili walikuwa wanakunywa na mimi sikuwa nakunywa. Hadi watakuja na mamzinga wakunywa na mimi sikunywa. So niliweza kumaintain hiyo sobriety. Yeah, na hizo mwaka 2 na venye nilirudi huko bado. Yeah. Nilikaa huko, nilikaa miaka 2 miezi 8. Yeah. Ndio nikarudi hivi. So nika resign job na huyo sonko kwanza alinibembeleza sana. Kwa nini? Juu nilikuwa very dedicated na mtu kujituma sana kwa wera. Na sikuwa nimepatikana na any fault ama shida yoyote ama indiscipline yoyote ama ni kitu yoyote. So alinibembeleza sana hadi ananiuliza, "Nipe salary nikuongeze, unataka ama nini?" Nikamwambia, "Kuna kitu huko mtaani, lazima nirudi nishughuliki." Na akaniambia, "Hata naweza kupea leave, uende tu mwezi moja, mbili, tatu na urudi." Nikamwambia, "Itachukua muda hata zaidi ya mwaka. So siwezi chukua vacation leave ama nini. Niende nitembee." Ati juu akaniambia, "You can go 3 months and see your family if they're okay. Yeah, and sort out those issues." But nika insist, nikamwambia, "Hii issue si ya miezi 2 ama 3." Yeah, akaniambia, "Haina shida. But we feel free, uko na contact zetu. Yeah, you can send us an email. Ukitaka kurudi job, unaweza rudi job." Akanipea hata kwanza hata personal cell phone yake. Ndio alikuwa ananipenda sana, tuko na good working relationship na yeye.
Na nikatoka nikakuja hivi, mi nikiwa hopeful, nikaja Kenya na nikakaa Kenya nikiwa mwaka moja bado sober, nika maintain, nikijua ati nakam tufanye wedo na huyo dem. Kumbe huyo dem, siwezi sema alikuwa ananienjoy, mi sijui ni nini, juu alianza kudodge, anaanza kuongea vitu sielewi. Mi na mi nikaboeka, na juu nadhani ni anger, nilikuwa bado sikuwa nimedeal na hiyo issue ya anger. Nikaboeka na yeye, nikamblock contact. Yeah, no, nilimwambia juu mi hata nilikuwa nishampeleka hadi kwetu, nikampiga intro. Sasa ikifika ni turn yake anipeleke kwao, unaona alikuwa hivi hivi, hayuko ready. Kidogo ndo alikuja kuniambia hakuwa ready, alikuwa anaogopa, sijui nini nini. So hiyo sasa hiyo relationship kubreak ndio ilitrigger nini, nikadunda. Nikarudia steam. Yeah, so na time yangu ya pili kurudi TC ilikuwa 2022.
Huyu dem mwenye relationship iliisha, ulikuwa umempata hii period yenye ulikuwa umerudi nje after TC ukiwa sober? Mlipatana hiyo time ama ni mtu
ulikuwa unajua? Huyu dem tulisoma naye high school moja.
Oh, I see.
Yeah, hapo ndo tulianzanga kumkatia nini nini. Yeah, na nikamwambianga siku moja ndakuoa.
Ndakuoa.
Ndakuoa. So hata venye nilikuwa huko Qatar, communication tulikeep communication, bado tulikuwa tunabonga. Ndio hadi hizo vitu zote tuliongea, hadi tukisema, hadi akiniambia ako ready kumarika. So yeah, nikarudi hiyo ya pili 2022 TC. Na nikakaa 3 months. Tena nikajidanganya, niko poa. Tena kidogo kidogo ile ilifanya nijidanganye zaidi. Hiyo opportunity ingine ikakuja, ya wapi tena? Huko Gulf. Yaani hii ni World Cup Qatar. Hii World Cup ilikuwa. Nikaenda hiyo kama supervisor security.
Eish.
Ya hizo makazi, nikaenda huko. Kwanza nilienda kama supervisor, juu kwanza waliona CV yangu nishaikuwa huko miaka 2 na kwanza ule alikuwa anani-interview, uko hii kampuni naijua, QSS. Hata mimi nishaifanya hii kampuni kazi. Akaniambia, "Wewe kwanza direct, you are a supervisor."
Eish.
Wewe uendi kama ni security. Wewe kwanza ndio tutakuwa tunapanga watu kazi. Juu hii kazi unaijua na ushaikuwa huko. Alifurahingi sana. So si nikaenda miezi 3. Kaenda Qatar huko World Cup miezi 3 hii, mshahara nini, nikapatana na best yangu kwa mall. Best yangu wa mtaani. Best yangu wa mtaani kupatana naye, si tubadilishane contacts kidogo kidogo hadi hiyo hiyo siku akanipeleka hadi kwake. Yeye ni amekaa huko sana Gulf, huko Qatar. Zaidi ya 6 years. Kaenda kwake. Kidogo maji kukaribishwa, maji ama soda ni mzinga. Manze nilishindwa kusema. Na kusema, niliacha pombe, manze, sikunywangi. Yeye aliekelea tu glasi hapo kwa meza, amepiga mzinga, pap, kofi, akanimwagilia. Hata nikashindwa kumwambia, "Brother, ndio nilikuwa juzi hata place fulani ya kureform." Hiyo manze, niliacha hiki, niliacha hii mambo. Mimi huyo ha. Sasa unaona nikadunda tena after nimekaa 4 months sober. Nikadunda tena. Nikadunda tena sasa. Juu nilikaa zile 3 sober plus 1 month nje ndo nikaenda hiyo ya World Cup.
Qatar.
Na hizo ni miezi 4. Plus ingine mwezi moja huko ndo tukutana na yeye. Ilikuwa miezi 5 sober. Nikadunda tena. Sasa kurudi huku, narudi Kenya, niko na pesa kwanza za supervisor. Kwa nalipwa 90 something thousand.
Mkuu.
Wow, niko na maganji sasa mimi kurudi huku, sishikiki. Na already sasa nishaingia, niliangukia wapi?
Ukiwa Qatar.
Sasa ni hizo pesa nimekuja nazo. Nilikujaga tu nikakodisha nyumba, vitu za nyumba, nilikunywa hizo pesa, pesa kuisha, nikuuza saa vitu tena za nyumba, TV.
Unatoa.
Woofer. Hii carpet kwanza. Uza vitu zote tena, unabaki tu kwa nyumba na kitanda na mattress. Meko tu pia uliuza ya kupika. Sufuria ikabidi sasa juu hupikangi upeane. Ni sufuria na kwanza nilipelekeanga cousin yangu vingine, nikamwambia, "Chukua hizi masufuria, mavikombe, masahani." Akaniambia, "Na wewe utatumianga?" Nikamwambia, "Mimi hata nataka kufly tena." Nataka kufly tena. Nyumba ni vacant, addiction. Sasa unajua addiction ni mbaya, huwezi sustain. Unauzaga vitu sasa juu hauna do, hauna job. Unaingia kwa nyumba hivi unaona hii TV, na TV ulinunua 30,000, utaenda uuze 15, 10, hasara.
Ndio upate hiyo
Smart TV. We, unauza.
Wacha tu. Hizo vitu nafikiriaga hapa hadi napigaga story na watu wanaona, addiction ni mbaya. Unauza kila kitu ya nyumba. Baki na kitanda. Mimi nikuja huku nilikuwa na kitanda tu kwa nyumba.
Ndio ilikuwa
Hata meko, si nakwambia hata sufuria nilipeana juu meko niliuza. Washinda sasa hizi sufuria ni za nini na vikombe ziko hapa. Kabaki na kikombe moja ya maji na kamtungi ka maji kwa nyumba. We, nikatoka ile ilikuwa one bedroom, enda bedsitter. Bedsitter, toka bedsitter enda single.
Single room.
We, so imekuwa hivyo. Yeah, mi siku hizi nacheka juu yenyewe. Naonanga, we, hiyo maisha siwezi taka kurudia. Maisha mbaya sana. So, kama unauza vile kitu ya nyumba, hata ukiwa na bibi na watoto, si unaona watatoroka.
Utauza mpaka bagi ya mtoto wa shule.
Handbag ya bibi uza. Na ndio ulimnunulia. Kwanza hii nilinunua 10,000, sasa na sina pesa. Enda uze 200 mapima chang'aa, eka hapo. Yeah.
So hii umetoka Gulf, umerudi, umesema ni kuserereka.
Aya, sasa ndo hiyo. Sasa nikaanza kuingia deep tena in addiction. Yeah. Hiyo 2023 yote juu huku nimekuja June. Kuanzia Januari, do iliisha ni March hapa na Februari. Vitu za nyumba nikauza March.
2022 ama?
2023, last year. Yeah. 2022, nilirudi huku December 2022, date 27. Juu World Cup iliisha date 18. Tukakaa huko wiki moja, nilitoka huko 26. Huku nikafika 27, kitu 5 asubuhi. Taxi rrr. Nakwambia sistangu alionanaga siku moja, siku nilishuka kwake kutoka airport. Akanipigia simu, hadi siku ingine ananipigia simu, "Hey, Pau, hey. Nilikuona tu siku moja tu, si unitumie hizi do kabla hazijaisha." Na nikamtumianga tu. Huyo huyo alikuja tu tena kuniongelesha nirudi hivi. So, yeah. Ndivyo hivyo. Ama ulikuwa umeulizaje?
Yeah, ndio sasa. So ni yeye bado, si wewe mwenyewe uliona, "Nimerudi into addiction sana, ni what if I try tena TC?" Ni mtu alikuja akakwambia.
Ndio, ni huyo. Juu ashajua nishakuwa hii place. Yeah, kwanza yeye hata ni cousin yangu, tulikutana siku moja cousin yangu akampigia simu akamwambia, "Nikutana na Pau wenyu, anakaa mlevi sana. Na amejiachanisha mbaya sana. Hata mimi nimemkawia, sijai muona." Ananipigia tu simu mara moja juu hata simu yake haingiagi, ni mteja. Na huyo sasa hata akiniambia tukutane alikuwa ashaambiwa na cousin yangu. "Pau, ushaimwona hivi? Nilikutana naye akiwa mlevi design ingine, wacha tu. Anakaa vibaya sana." Akamwambia hata mimi simuonangi. Nilimuona, ndio hata yeye hunipigia juu hata mimi humpigia simu yake hata nilibweka kupiga juu ni mteja. Sasa hata yeye ndo ananipigianga na hata hiyo namba ananipigia nayo ni tofauti. Leo ananipigia na hii namba, kesho ananipigia na ingine. Sasa unajua sasa hiyo ni kuomba simu. Mabest. Na sasa hiyo mko kwa base, kwa bar, mko labda. Unaomba, hauna pesa. Na sister, na sasa ndo nakumbuka, naweza mtoa hata 200, 300, anitumie nikunywe. Yeah.
So mkakuja na mbona uliamua sasa juu hizi zingine na ulikuwa bado unarudi TC ya Nairobi, right? Ya Kiambu.
Yeah. So hiyo bado ya Kiambu ndio nitako tu Nairobi bado.
So what made you ama her change mind yako, at least you try a different location?
Yeah, so venye nilifika kule, hata hiyo sasa tukirudi huko, nilikuwa na shame, yani shame ilikuwa imenijaa. Nasema narudi kwa hii place, nimekuwa hii place mara mbili. Staff watasemaje? Counselor atasemaje? Ai, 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 nilikuwa na shame. So hata kufika naambia, "Sasa na rehab ni mingi, si ungetafuta tu place ingine?" Yangu ananiambia, "Hapana, huko huko tu ndo utarudi." Juu ana believe huku, juu huku ni word ya God. Huku ya Progi si kama hizi secular zingine. Hizi secular zingine zinakuanga ni 12 steps, sijui higher power. But hii inakuwaga based na word ya God. Huku asubuhi ni Jesus, lunch venye nilikwambia last time Holy Spirit, usiku God. So, na pia yeye akawa ameokoka. So, yeye alikuwa anaonelea na roho yake inapenda huku sana. Na alikuwa anajua tu juu huku ni church, na ni place God yuko. Na alikuwa na believe nikiweza rudi tu back kwa God, God tu ndo ana hiyo power ya kunichange. So, na ni kweli naweza attest kwa hiyo, Mungu ndo hubadilisha.
Na tukiwa kwa addiction tunakuwaga mbali sana na Mungu. Ya juu hata sasa huendagi church, usomagi Bible. Yaani unafanyanga tu, unakuwaga tu ukifanya dhambi. Hiyo dhambi ni hiyo kukunywa pombe na kuharibu hekalu yake, temple. Juu kwa word yake inasema body is the temple of God. Yeah, so nilikuwa na shame sana.
Ya kurudi Nairobi.
Sasa Kwenda hadi huko, nikafika huko. Siku ya pili, tatu. Nilikuwa hizo siku 3 nilishinda tu kwa kitanda nikilala. Hata chakula nilikuwa naleta tu kwa kitanda. Siku ya nne nikasikia kutoka huko. Kitu ananiambia, "Sio tu ni devil. Toka tu hepe. Urudi tu tena kwa street." Ai, kwanza hata sasa kitu ananiambia toka tu uende, alafu najiuliza nitoke niende niende wapi? Nyumba yangu hata nisha nini.
So ulikuwa uko TC ya Nairobi.
Huko. Kitu ananiambia tena nitoke tena nirudi tena kwa street tena kukunywa ile life ama nini. Sasa ni mimi najiambia. Sasa shetani unajua tu sasa ndo alikuwa ananiambia toka uhepe. Toke tu uende. Juu sasa huku utawezaje kuface that stuff? Utawezaje kuface, unaona? Sasa ndio nikaona hii environment ishakuanga hapa mara mbili. Na haikuwork. Na nikienda huko this time round tuliongea na tukakubaliana na my sis. Paulo, enda upige mwaka. Enda upige tu hiyo mwaka. Hata usikae juu umekuwa huko mara mbili huko, unakaa miezi 6, miezi 3, unasema uko poa, unatoka. Kidogo kidogo tena unadunda. So enda tu ukae huko hiyo mwaka moja, hiyo hiyo wanawapanga. Ndo ujijue. Na ujijue, na ujue root causes zako nini zinafanyaga udunde, usisimame. Yeah, so mi kumpigia saa hiyo, hiyo mawazo mabaya zikinikujia ati toka, toka, toka. Nikampigia simu. Juu tunakuwa close sana na yeye. Na mdogo wangu, nimemwacha kitu miaka kama 4 ama 5. Yeah, juu hata nikiwa huku mi ndo bado najilipia. Ndo najilipia. Kuna zile kidogo my bro wangu ananilipia, lakini kuna zile natoa percentage kubwa na do zangu. Yeah, so nikampigia nikamwambia, "Manze, mi nasikia tu kutoka huku." Akaniambia, "Sasa unatoka pa unaenda wapi? Rudie tu ile life ulikuwanga ya madrugs." Nikamwambia, "Mi naona huku siwezi kaa juu ni karibu na home hapa tu Nairobi. Na nafeel tu naweza toka anytime." Ananiambia, "Sasa unatoka unaenda, we kaa tu huko." Nikamwambia tu, iko hivi juu kuna tizi ingine bado Nax. Acha tu niende hiyo Nax. Juu nishako kwa hiyo environment. Hawa staff nawajua. Hata nikiwaona ndaona tu they are too familiar. Na ni mbaya sana niwabebe hivyo. Juu sitaweza kuchange, hawataweza kunisaidia mimi kubadilika. Juu wako hapa, God ndo amewaweka hapo. Na pia hao wanaweza jiuliza ni nini wanafanyanga wrong, ama wafanyangi mzuri, yenye nafanyaga mimi nikitoka nidunde ama nini. So nikasema, wacha tu niende huko Nax, patane na staff wengine, hata environment tu iwe tofauti. Na venye nilikam tu huku, nilikupenda huku. Wiki yangu ya pili nikiwa huku nilijua hiyo mwaka ndapiga. Juu pia kukaa kwa mahali enclosed hivi si rahisi. Ya tukuta hivi nne zimekuzunguka. Ingawa huku hufungiwangi, unaona hata gate iko open. Ukitaka kutoka unaweza enda.
Unaweza toka.
Yeah, so, yeah, but hiyo tu kuwa tu hapa, ukiwa tu mahali enclosed, si rahisi, haikuwangi rahisi. Ni kama mtu akuweke kwa house arrest. Na hutaki kukaa kwa nyumba, mtu akwambia lazima ukae kwa nyumba. Ngumu. Heri wewe mwenyewe ujiamulie, acha nikae kwa hao leo, sitaki kutoka kwa hao.
Yeah, wewe mwenyewe decide.
No, si msee amekwambia hutatoka. So inakuwaga hivyo. Box. But the way nilikuja huku, niliona huku kuko very different na Kiambu. Juu huku Kiambu ni nyumba, ni bungalow tu hivi. Ni kaa ile keja. Yeah, na nyi wote mko hapo, ni marooms tu. But alafu bado grao si kubwa. Huku niliona kuko spacious na kuko free. The staff pia wako friendly. Na watu pia student. Yeah, nilikupenda. Wiki yangu ya pili, nilijua hiyo mwaka ndapiga. Na I thank God, sahii ndo niko mwezi wa mwisho. Na kuanzia hii Friday, ni leo ni Tuesday, ndaanza mfululizo every weekend ya hii the last month. Ndakuwa naenda home Friday to Sunday. Naenda Friday narudi Sunday. So na hiyo itafanya hii month ishe haraka. Yeah, alafu ndo nitoke huko nje nijenge taifa.
Niweze kuserve pia mimi watu wengine, na kufanya nikuwe wa significant to the society, community, na most of all to my loved ones. Na nashukuru God ameweza sahi kurestore hiyo relationship yangu na wapendwa wangu, siblings, na ana do great things. Amenirejeshea hope, joy yangu, peace yangu, yeah, na nimeweza kuwa more closer to him na kumjua zaidi na yeye kureveal purpose yangu kwa life ni gani. So nashukuru sana God, kitu ya kwanza. Yeah, na huyo my niece, namwitanga my small sis, ya kuweza kuniongelesha juu tunakuwa close na yeye. Sijamwacha na ni kama rika yangu, sijamwacha sana, ni mdogo wangu, but tunakuwaga free na yeye sana. Yeah. So kwa kuniongelesha, yeah, na kunipea hiyo tu moral support, yeah, I can do it. Naweza kuwa a better person than I was before. Yeah.
Experience zenye umepata huko zimekuwaje?
Experience zenye nimepata huku zimekuwa fiti. Yeah, first of all, nimekuwa tu nikichukua each day at a time, na kila day imekuwa tu very unique at its, yani si kama jana. Kila siku huku hivi uzuri yake, experience, yani uzuri ziko tofauti, siku kama leo si kama ya jana. Na naweza kulearn a new thing yangu, na inanisaidia ya kunijenga, whether through the word of God ama through the people, my fellow students, staff, na mimi mwenyewe tu nikiwa meditations zangu tu. Ya niki-strategize, nikiji-evaluate, juu unajua niko factory setting. Ya, na nikipanga plan na vision yangu ya pali nataka kukua. Ya, na hiyo mimi kugain hiyo peace of mind na heart yenye inapeangwa tu ni Mungu, huwezi buy, imesaidia niweze kuona life with another different perspective. Na kujua naweza achieve anything as long as I'm sober and I'm focused. Yeah, naweza achieve, naweza do anything juu kulingana na word ya God. Na hiyo potential niko nayo, najua. Na siwezi ona life ya mtu ni admire, seme, "Hey, napenda tu ile maisha yake." Grace ya God iko kwa kila mmoja wetu. Ni wewe ujitume zaidi venye utajituma. So hiyo ndio kitu moja watu wengi hawajuangi, hata ukiwa huko nje. Ati nani anafanya poa, ati naweza, usitamani, usijicompare na mtu. Wewe ni wewe na uko unique kivyako. Na kenye wewe uko nao mwingine hana. Sure. God ametugift differently. So wewe venye utatumia gift yako kama nyinyi venye mnatumia gift yenyu, na kujituma kwenyu, ndio God anakubless. Grace, hiyo grace ya God iko kila mmoja wetu. Yeah, hiyo ni kitu wengi, mimi nimekuja kujua life, yani kumake it ni kitu kidogo sana. Na once ukisha make it, ndio utasema, "Aya, kumbe ilikuwanga tu hivyo rahisi." So experience yangu imekuwa ni fiti. Na yani naona tu life ikiwa fiti. Life is good.
Yeah, it is.
Yeah, life is good.
Sa, Pau, umesema It's good,
being sober. right? While you are sober, yeah.
Umesema kulikuwa na underlying issues. Umekuwa able ku-identify zilikuwa nini? Na hebu niambie uli-identify aje, zilikuwa nini, na umedeal nazo aje? Ama bado una deal nazo aje?
That's a very, very good question. Yeah, and thank you for that question. Yeah, hiyo ni kitu najua na nabelieve kila mtu, kila mtu, kila binadamu anakuwaga nazo struggles zake. Na ama challenge, sitaziita, zinaweza kuwa bado ni challenges, but unaweza zi overcome. Mi nimekuwa nikisuffer sana na guilt imekuwa ikinikula sana all along. Na nimekujua zimekuwa zikichangia narudi kwa addiction. Na once uko kwa addiction, unakuwa depressed. Na you result automatically, umeshaingia tu kwa addiction hivi, inaletanga depression. Na ukiwa kwa depression ni kitu ingine mbaya sana.
Yeah, juu unakutaga mtu akiwa kwa depression ndio hata anacommit suicide. Majority usipojitoa kwa addiction, hiyo depression yenye inaletwa na addiction, utajitake, utameza dawa ujinyonge, ujigongeshe gari ukufe. Na maisha yako ni very precious kwa hii dunia. Utajichukua uhai kabla hujatimiza ama hujafulfill mambo mingi yenye unafaa ufanye kwa hii dunia. Yeah, through service to other people. Na kwa hiyo service ikiwa significant, which ina make inakuwa lasting. That is what makes it last. So yeah, nimekuwa nikinini, na hizo na bado zimekuwa hiyo unforgiveness na guilt imekuwa ikileta anger na trigger anger issue. Yaani kitu kidogo tu, hey, unakasirika. Na nikiwa huku nimeweza kudeal na hiyo. Kitu ya kwanza ni anger. Yeah, juu huku utaprovokiwa sana. Na yeah, of your fellow student. Especially, lakini kama hii miezi niko sasa ndio najua wenyewe, kama siku ingine juzi mtu ameniprovoke wenyewe hadi nikacheka. Nikasema labda ningekuwa mwezi wangu wa pili ama wa kwanza, tungepigana huyo mtu ama nimfanyie mbaya. Juu mi ile maisha ya street ilikuwa ni kitu kidogo ni vita. Nachukua chupa na kuwekelea. Kama tuko kwa bar, chupa ya pombe ama nini. Kama wewe ni mtu unanizidi mkono, ndakupiga kisu. Hiyo street fight, inaitagwa street fight. So ukiwa kwa madre hiyo, unaonaga solution umwage mtu damu. Juu utaona huyu ananibebaje. But nashukuru God tu sana juu nimeweza kudeal na hiyo anger. Na especially niliweza kudeal na hiyo anger, na najua imetoka ama inatoka. Na sahii sina hiyo anger issues, kama hiyo example nimekuambia juzi, umeprovoke tu na mtu hapo. Mtu anakuudhi tu live live. Hata haoni kama amekukosea. Anaona tu ni kaa normal na anaenda za. Sasa hadi unacheka tu, unaona tu ni sawa. Yaani unaichukulia tu vi lightly. Hata uitake. So mimi nimeweza kudeal na unforgiveness kwa kupray God sana. Naweza sema tu ni God ndo amenisaidia kudeal nazo. Juu kaa ni, especially kwa ma family members bado nilikuwa nimewabeba. Mi niliwaambia, niliconfess na nikawaambia mi sijawabeba, sina ngori na mtu. Yeah, na nikawakalisha chini. Kwanza kuna mwingine hata hayuko within. Tuli video call nao Skype. Nikawaambia hivi na hivi. Wewe ungefaa ukuwe kwa life yangu. Venye mother aliniacha. Hukuwa unapay attention, ukaconcentrate na mtoi wako. Unaonyesha hiyo love na kidogo huyo mwingine properties za mzae umeachiwa umanage. Yeah, unishughulikii venye inafaa. Hadi najirudisha nyuma, naona babangu ama mamangu angekuwa, especially mamangu angekuwa, si hii mali ningekuwa napata, nikitaka hii, nataka hii, napewa. Sasa juu mwenye mali aliachia, juu wewe ulikuwa uliachiwa tu out of wewe ndio mkubwa. Ukakuwa wewe ndio una manage hizi resources. Sasa na mimi ukanisahau juu uko na familia yako. So hizo ni vitu hadi niliweza kuconfess, kuwaconfessia, na nikawashow mi sijawabeba. Yeah, juu sasa hizo ndio vitu nikikunywa nilikuwa nafikiria sasa zinakunywa zaidi. Unaona uko na mali ya mzae aliamua hii. Yeye ndo anamanagingi na hata hanijulishangi nini mambo ya home. Kama ni hizo mali ni aje, hata nikiweza mwambia nataka hata hii pesa ama hii, haezi nipea nifungue biashara. Na si zake. Sasa nakunywa na moto na hasira. But saa hii mi sina nini nao, na hata juzi nashukuru God juu wao wenyewe ndio wakaniambia, "Wewe sasa tungekuhusishaje na wewe ulikuwa ushaamua kuwa kalewa?" Nawaambia, "Nyinyi ndio mlinifanya niwe kalewa." Sasa wewe hupatikani hata kwa decision table, huwezi kuwa, huwezi changia. Unajua pia wanakupuuzilia mbali, "Huyu aliamua ni pombe huyo. Acha aku." Sasa hata kwa ile table ya decision making huwezi husishwa. Yeah, na hiyo kwanza ni matter inakuconcern you as a birthright owner na child, yeah. Wewe uko na say kwa hiyo nini, kutoa, whether in terms of policy ama decision yote inamekiwa concerning the family, the property, wewe you have a say because you are a child of the owner. Yeah. But sasa huwezi husishwa juu wewe uko huko, wewe ulikunywa, uko kwa bar. Simu ukipigiwa ni mteja.
Oh, unastukia vitu zilifanywa, haya, zilifanywa, walienda ushago, waligawana shamba. Na kwa hiyo ulitafuta upatikani. Ile mali iliuzwa aje? Wewe unaambiwa wewe, kaunti yako ni gani? Wewe hata share naona huwezi kula, na unajua ule amekula zai. Hai, unauliza iliuzwaje? Mbona hamkuniuliza? Utaulizwa wapi? Vitu ziko zinamekio, mi nastukia, but saa hii hata juzi nimekuwa tumeongea, hey, unaonaje? Unaulizwa saa hii unarudishwa tena pale. Juu umekuwa sober na umeweza kujireconstruct. Umeweza kuwa kama mtu sasa. Na mtu ukiwa kama mtu unaweza pewa hizo heshima. So yeah, mi nimeweza kudeal na hizo vitu nikiwa kwa hii place. Na hii place imenisaidia sana juu ya hiyo conducive environment. Yeah, nimeweza kureflect sana. Yeah, kudeal na hizo underlying issues zangu. Na hope sasa hata nikitoka next month, on a date like this one, yeah, sitaweza kurudi nyuma tena. Forward ever.
Nakuwish all the best, yeah. Pau. Grace ya God ikushike ukitoka. Na huko nje ujue triggers zinaenda kukua
mingi sana. Zipo. Sasa huko ndio, yeah, huko ndio life inaanza, manze. Hapa unajua hakuna Baesa, hakuna pedi. Pale ukivuka tu kwa barabara unaziona, "Hey, ndio hii Wine and Spirit, ndio hii." Bar ni mingi kuliko hoteli. So, changamoto ndio najua, na niko ready. Na kitu nashukuru pia God, yeah, sina fear. Sina fear, ameniondolea hiyo fear. Sina, na I'm ready to face the world. Na najua mambo itakuwa fiti. Yeah, juu sasa hakuna kitu, niko sober. Hiyo sobriety God ameniregain, na imekuwa ni expensive kuipata, so siwezi taka tena, yeah, kuinini juu mi najua kuislip ni hivi tu kidogo, na once tu umeonja hiyo sip ya kwanza kuisha, tena umeanza kujishimia ile shimo, kutoka ile shimo ni ngumu. Yeah.
Nakuwish all the best. May you stand, usimame.
Ndasimama katika jina la Yesu.
May you stand. We ni mkuu. Umesema una manage kujilipia fee kama bado uko huku ndani. Then ukitoka huku nje, tunajua exploits zenye unaweza ukafanya, and then ni a lot. I honestly wish you all the best. Na najua nitakutafuta.
Yeah.
Tutaongea tena na tena.
Yeah, after sasa nikiwa,
yes, kweli. Nitakutafuta.
Yeah.
So kindly unaweza ongea na mtu mwenye ako under addiction, hajui afanye aje. Unaweza ongea na yeye since wewe umekuwa through hiyo process. Unaweza just talk to them.
Yeah, once again, kwa majina ni Paul Mwangi and I am a miracle. Yeah, I'm a miracle, hiyo naweza sema hivyo. Nilikuwa kwa addiction kulingana na hiyo story yangu umesikia, na unaweza jitoa kwa addiction. Make a choice, because addiction ni choices pia zenye tulimake, na each and every choice that you make in your life has a consequences, whether good or bad. So nataka kuambia wewe mtumizi wa madre ukiwa hapo, unaweza toka kwa hiyo life na uishi life ya sobriety kama hao watu wengine. Because hukuzaliwa ukitumia hiyo ndomo ama ukiwa umewekewa, ukinyonyeshwa pombe. So unaweza kaa sober na life uweze kuheshimika kwa society sana. Juu ukiwa kwa addiction, hakuna hata wa family members wenyu hawezi kuchukulia mtu. So na wewe you are valuable in the eyes of God, na wewe ni mtu uko na potential ingine kubwa sana. So na ndio devil anajaribu kusnatch hiyo potential yako ama hiyo star yako iko ndani yako. So unaweza jitoa, tafuta tu help na utaweza kupata usaidizi. Yeah.
Asante sana, Pau. Huku nilisikia nakuita Apostle.
Yeah.
Asante sana.
Na nilikuja nikajua ni mtume.
Oh, ya Kiswahili, si ndio?
Nilikuja nikamwambia pasi, kesho yake.
Oh, nice.
Nilikumbuka.
Kumbe ulifanya assignment. Okay. Asante sana, Apostle, for your time. Thank you for sharing your experiences with us. I honestly do not take it for granted, na najua itakuwa impactful to somebody else. Na honestly, all the best.
Thank you very much. Also, thank you for giving me this opportunity to share my story.
You're welcome.
Yeah, hoping it will inspire somebody.
It will.
And it will change or impact the life of someone. Yeah, na Mungu pia awabariki.
Amen.
Na mwendelee kufanya kazi yake. Hiyo service, you are serving people, na hakuna kitu muhimu kama hiyo kwa world. Service to people, humanity. And service ukiongeza na hiyo significant, it's the one that lasts. So continue doing this job. You're doing a great job Of inspiring people, sharing people's life, and may God bless the work of your hands.
Thank you. Amen. We receive. Thank you so much. To you, my amazing viewer, thank you so much for your time. Thank you for taking the time to watch this. And I honestly hope it speaks to you. If you have a family member struggling with addiction, or if it is you, your own self, please do not give up on yourself. Do not. Hii, I hope itakubariki. So until next time, see you.